Assalamu alaikum. Ya, tunaendelea na nipo hapa kwa ajili ya kuweza kutaja hizi dalili za hawa watu Miqdari Mutakhasis hawa watu. Je, wewe kama ni wewe ambaye umeingiwa na hawa viumbe au unayo hii zawadi ya ufalme utakuwa una dalili zipi? Dalili mojawapo yake kuitwa mchawi. Yaani kama katika umri wako na maisha yako ulisha kuitwa mchawi, basi tambua kabisa wewe ni miongoni mwa watu wana huyu kiumbe al-Miqdar Mutakhasis, ama kuitwa una nuksi, au una nuksi, ama kuweza kuambatanishwa na mikosi, basi moja kwa moja ujue una dalili ya huyu al-Miqdar Mutakhasis. Wewe ni miongoni mwa hao al-Miqdar Mutakhasis na umeingiwa na hawa viumbe mpaka umefika daraja la al-Miqdar Mutakhasis. Lakini pia kuhisi kwamba ufanani na mahali ulipokuwepo. Yaani kila ukijipima wewe na watoto wa baba yako, watoto, unaona kabisa wewe hapo sio pako kabisa. Kwa sababu ukiangalia huna tabia na hao watu uliokuwa nao, au ukikaa unahisi kama inawezekana nchi hii wewe hukustahili kabisa, sababu unajiona ni damu yako haiendani kabisa na hii nchi, nafsi yako haipendi kabisa hii nchi, yani basi tu ndio utaona kuna wale watu wengine unaona wanakuwa wazamiaji, anahama kwa sababu waona fikra zake zifanani na sehemu alozaliwa, fikra zake zifanani na kaka ambao amekuta ni kaka zake, fikra zake zifanani na baba ambaye amekuta ni baba yake, fikra zake zifanani na mama ambaye amekuta ni mama yake, tabia yake haifanani na madada ambao wamekuta ni madada zake. Na watu kuna wengine wanabadilisha mpaka majina ya ukoo, wanabadilisha majina, yaani wanakuwa wako mbali na ndugu zao, yani basi ile ile, yani juu juu na masala mengine kama al-Miqdar Mutakhasis. Dalili nyingine anasema uoga 0.0 au 0 fauka 0. Yaani wewe unakuwa katika maisha yako wewe hau, yani kitu kinaitwa uoga, kuandafia. Wewe huna uoga katika maisha yako, huna uoga. Yaani umuogope sijui rais, sijui umuogope sijui kiongozi wa serikali, sijui polisi, tu umuogope, sijui umuogope mtu kapewa madaraka. Yaani wewe ni mfumo mfumuaji. Mtu yote akijipendekeza kuongea upumbavu utamwambia hapo muongee upumbavu. Mtu akiongea point utampa heshima yake, hata awe maskini kama zaidi ya Alhabibi tuseme, awe ni kitoto kidogo, utampa heshima yake. Yaani wewe unapenda kusimamia misimamo ya haki. Mtu akiongea ukweli hata watu wamkatae vipi, wewe utamchagua. Wewe si mtu wa kufuata mikumbo, ni mtu ambaye unasimamia misimamo yako, unaishi katika misimamo yako. Al-Miqdar Mutakhasis, kwa sababu kazi yao kubwa hawa ni nishazungumza katika darasa lililopita, kazi yao kubwa wao ni kutengeneza upendo na usawa, lakini pia na kalima. Kalima, upendo, usawa, kalima wawili, kalima na upendo na usawa. Kwa hiyo wewe unapenda kuweka usawa, upende kuweka dhulma dhulma ambazo haziko. Kwa hiyo hata uone vita imetokezea ya mtu na mtoto wako, kama mtoto wako ana makosa ni utamfumua tu, hutozaa. Yaani mtu yote ambaye yuko ana haki au yupo ana kitu, wewe utamwadhimisha hata awe kituko, awe ana sura mbaya, awe mshenzi, maadamu hana kitu, wewe utamshika na utamwangalia na utamsikiza. Wewe una uoga katika maisha yako. Makosa akitaka kufanyia mtu ana cheo fulani, eti ndio umuogope, utamchana live bila chenga na hakuna lolote utakachokuwa unaogopa. Yaani wewe uogopi sijui kifo taniua sijui wakati ule kwa, na pia una shaka kubeba majukumu. Yaani una shida kubeba majukumu kama mahakamani twende itajua. Yaani wewe huogopi, huna uoga katika maisha yako. Jambo la nne nasema unahisi unatumia akili sana. Mambo yako mengi unapenda sana kutumia sana akili. Japo watu wanaweza wakatukana wakafanyeje, lakini wewe unatumia akili. Kwanza wewe hujali kuhusu watu wanasemaje kuhusu wewe. Wewe unaishi maisha yako, unaishi katika usawa. Hawa watu hawawezi wakakupa chakula, hawa watu hawawezi wakakusaidia chochote. Yaani wewe mtu anaongea kuhusiana na maisha yako unamuona ni zaidi ya kinyesi cha chooni. Yaani kwanza ni mpumbavu wa mwisho, unaangalia maisha yako. Lakini pia nasema mara nyingi una tabia ya kuzila katika moyo wako. Yaani mtu ukishamjua ni mtu mbaya, hafai, unampuuza. Na mtu utakayempuuza ni sawasawa na amekufa. Yaani mtu ukishampuuza basi hata akiongea wewe hutomsikia kama ameongea. Hata akifanya, yaani wewe kwako ni sawa na mtu aliyekufa, hakugusi kwenye moyo. Kwa hata unaweza kumsahau kwenye akili, hata mtu akija kukukumbusha ukasema hivi kumbe yupo hapa duniani. Yaani wewe mtu ukimfuta kwenye maisha yako basi huyo mtu bana sawa sawa na mtu kafa.
Anafutika mazima mazima na hata hujafanikiwa hata huko akienda. Wallahi billahi alaika, hafanikiwi. Japokuwa riziki hautoi wewe, riziki anatoa Mungu, tunakubaliana, lakini hatakuja kufanikiwa. Lakini dalili nyingine nasema hupendi kuonekana na watu, watu wakujue kujue. Unapenda zaidi yale unayofanya ndio yaonekane kama biashara, biashara zako zionekane kabla hujaonekana wewe. Sifa na tabia zako zianze kusikikana kabla wewe haujaonekana. Hii ni tabia ya al-miqdal mutakhasis, al-miqdal mutakhasis, al-miqdal mutakhasis. Lakini pia mara nyingi wewe kufanikiwa kwa maisha, kupata pesa, kupata nini, utakapokuwa mbali na maisha ya ndugu. Ukae kwa mjomba, unakaa kwa rafiki yako, ndio unapata zaidi hela, ndio unapata maisha. Au umetoka kwenda nchi ya mbali ambapo ndugu zako hawapo, au mkoa wa mbali, ndio unakuta ndio unafungukiwa. Lakini ukiwa karibu na nyumbani, unakaa nyumbani, unakuta wewe ufanikiwi. Al-miqdal mutakhasis, kwa sababu wanaokuhitajia si watu ambao wako kwenu tu, wanakuhitajia watu wa sehemu different na hapo. Kwa hiyo toka uende ukafanikiwe zaidi. Lakini pia anasema al-Habiby, anasema kama naam, lakini pia kuhukumiwa kiukubwa zaidi. Yaani kuhukumiwa kiukubwa. Utakuta unafanya kikosa kidogo, lakini mtu anahukumu kana kwamba, yani sijui nisemeje, unafanya kosa ambayo ibidi upigwe na fimbo tu, mtu anakupiga na bomu, anakupiga na bunduki. Yaani unakuta ni wewe ukifanya kosa, pana watu wanaweza kufanya makosa hapo kwenu, mtu akachukua mwanaume akamuingiza ndani, akamuingiza chumbani, wakalala, akaja na mimba, ameshika mimba, na wakampokea nyumbani, wakamongea siku moja siku mbili ameisha. Lakini wewe fanya kosa dogo tu, uonekane labda na message tu ya mwanaume, baba hilo vurugu la mwaka mzima, valangati lako unaweza ukahukumiwa mpaka ukafukuzwa, mpaka unasema da, hivi mimi sipaswi kuishi hapa duniani au? Hata mtaani wana vihukumu. Jambo dogo limetokea wanalihukumu kwa ukubwa, yani ukiongea kitu kidogo tu mtu anachukulia, utakuta neno dogo mtu la kuambiwa miaka minne mitano mtu anakanala, ulisemaga wewe, ulisema mbona mimi ni mdogo jamani, yaani wewe mtoto mimi ulichonifanyia hichi kinaniuma sana. Kipi hicho? Wewe mwenyewe hata ukijui, uliniambia siku moja mimi ni mchawi. Hata hilo nalo. Akati kuna watu tena huyo kaambiwa wewe umesema, na kuna watu wengine wamemwambia kabisa live, wewe mchawi mshenzi. Hata si wata kubwa. Kunya, anasema kunya anye kuku akinyabata mchafu. Mmeona na masalia kama hayo. Walakini pia al-miqdal mutakhasis ni mtu ambaye dalili zako unakuwa na malengo marefu. Yaani mtu mkakaa na watu wanawaza, oh sijui pesa ya kula itakuwaje, wewe hela ya kula huna, lakini unawaza namna gani utamiliki kampuni. Yaani wewe unakuwa na malengo marefu marefu, unawaza hivi siku moja mimi siku moja nilikuwa nimekaa, nilikuwa nimeenda Kenya. Nimeenda Kenya nikaona kuna magari fulani, nikasema mimi natamani siku moja tuanzishe utaratibu katika madrasa za Qur'an Tanzania. Madrasa hizi madrasa za watoto day scholar waenda na kurudi. Tutafute magari kama Alphard na Ice, tufanye school bus kwa watoto wa madrasa, na tuwe tunafanya bure ili kuweza kuamsha chachu ya watu kusoma Qur'an, wakapenda kwenda kusoma Qur'an kwa sababu wanapanda gari wanarudishwa. Nikafikiria, lakini nikasema hasa nazungumza mimi hata baskeli mwenyewe sina. Lakini sasa imekuja nimetimiza, nimekuja Bahrain tafuta magari nunua, natimiza. Kwa hiyo kama wakati ule kwa hiyo hivi haya malengo nikimwambia mtu atanionaje? Kuja kwenye huku Kenya nimelipiwa. Nimetamani magari ya watu, nitakuja kuyamiliki baadaye. Nani atanunua gari? Kwa pesa ipi? Nani mtu amkubali kumchukua mtu wa mtu ampeleke kwao pasi na kulipa pesa? Lakini nikasema na inawezekana. Na imewezekana, na jambo lipo tunaishi nalo sasa hivi. Kwa hiyo tuseme kwamba al-miqdal mutakhassis wapo kwa ajili ya, na tutakuja kuliweka kwa Kiswahili neno tuone kwamba linakaaje. Wapo kwa ajili ya wana malengo marefu. Yaani hawana malengo ya hapa. Malengo yao sio kuumiza, kupiga, kuua kabisa. Hayo ndo malengo yao. Lakini pia hawa al-miqdal mutakhassis si watu wavivu wavivu, vivu vivu ule. Yaani ni watu ambao wanapenda kujituma. Na wao wanapenda wakipewa nafasi wapewe nafasi kwa sababu, sio wapewe nafasi kwa sababu ya huruma huruma. Wawe wanastahiki kwamba tumempa nafasi hii, mwamba anastahiki.
Si kuonewa huruma, utaka kufanya na zaidi, utaka kufanya na ziada ili uweze kupewa nafasi, na ndio tukawaita hao al-miqdar mutakhasis.